Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
E bwana, jambo ambalo linazidi kushangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kuhusu mwanamuziki Burna Boy kutoka Nigeria, kwamba hataki ushikaji, hataki urafiki kabisa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, wala Burna Boy hataki kabisa kufanya kolabo wala nyimbo yoyote na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote ambaye anatamba na ngoma yake ya Komasava. Nadhani mtazamaji unakumbuka yale mahojiano ambayo alifanya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye alifanya ngoma na mwanamuziki Burna Boy, ile ngoma ya Kainama. Nadhani ulisikiliza vizuri kitu ambacho mwanamuziki Harmonize alizungumza mle ndani, na nukuu alisema hivi: wakati wanaenda Ghana kushuti video ya Kainama, Burna Boy alisema kwamba sina ushikaji na mwanamuziki Diamond Platnumz. Baada ya Burna Boy kusema hivyo, Harmonize alimuuliza Burna Boy kwamba kwa nini unasema kwamba huna ushikaji na mwanamuziki Diamond Platnumz? Burna Boy akasema kwamba basi tu, yani machale yangu hayataki. Sasa Harmonize inabidi amwambie Burna Boy kwamba sasa kama umutaki Diamond Platnumz, itakuwaje hii ngoma yetu ya Kainama? Wakati huo Harmonize yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, yani WCB. Sasa kitu ambacho alikifanya Burna Boy akasema kwamba mimi sihitaji kuonekana kwenye video pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo Harmonize alichukua uamuzi akakoya pipa, yani akapanda ndege kwenda Ghana. Wakati huo Burna Boy ametoka Nigeria, wameshakubaliana na Harmonize waende Ghana kwa ajili ya kushuti video ya Harmonize ya Kainama. Baada ya kufika Ghana, Harmonize na Burna Boy walifanya kazi vizuri. Clip zote za video ya Kainama zilishutiwa pale Ghana na baadhi ya maeneo nje ya Ghana clip zilishutiwa. Lakini pia Harmonize baada ya kushuti video ya Kainama na Burna Boy pale Ghana, Harmonize alirejea Bongo na kuja kushuti vipande akiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Wakati huo Burna Boy yuko Nigeria ameshatulia. Harmonize aliendelea kushuti video ya Kainama na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye na yeye yupo ndani ya ngoma ya Kainama ama video ya Kainama ya mwanamuziki Harmonize, Burna Boy, lakini pia huyo Diamond Platnumz. Na ukiangalia mtazamaji, ile video hakuna sehemu ambayo Burna Boy ameonekana akiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, yani hakuna ushikaji kabisa. Mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini mwanamuziki Burna Boy muda mwingi hataki ushikaji, hataki urafiki na mwanamuziki wetu Diamond Platnumz. Labda Diamond alimfanyia nini Burna Boy mpaka Burna Boy hataki ushikaji, hataki urafiki kabisa na mwanamuziki Diamond Platnumz? Ndio kitu ambacho bado mashabiki wanazidi kujiuliza maswali mengi kweli kweli, kwamba kwa nini mwanamuziki Burna Boy hataki urafiki na mwanamuziki Diamond Platnumz. Labda kuna jambo gani ambalo Diamond alimkosea mwanamuziki Burna Boy mpaka kusema kwamba hataki ushikaji wala urafiki na mwanamuziki Diamond Platnumz. Wakati huo Diamond Simba la Masimba Dangote hajawahi kuweka wazi sababu ambazo zinapelekea kukataliwa na mwanamuziki Burna Boy kutoka Nigeria ambaye alitamba kweli kweli na albamu yake ya African Giant, albamu ambayo ilifanya vizuri lakini pia ilimpa mafanikio makubwa kweli kweli Burna Boy katika muziki wake. Na Burna Boy alikuja kuachia ngoma inaitwa Kilomita. Ni ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli mpaka watu wengi walijiuliza ni huyu Burna Boy ama ni mwanamuziki mwingine ambaye kama kina Chris Brown, wakina DJ Khaled, Tyga, wakina Lil Wayne ama mwanamuziki mwingine, au sio? Sasa nikaona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Johnny, alizungumza machache akasema kwamba ipo siku mwanamuziki Diamond Platnumz ataweka wazi sababu ambazo zinamfanya akataliwe na mwanamuziki Burna Boy kutoka Nigeria. Wakati huo Burna Boy mwenyewe hajawahi kuweka wazi sababu ambazo zinapelekea amkatae mwanamuziki Diamond Platnumz. Yaani kila mtu hajawahi kufunguka popote kuweka wazi sababu za kukataana, ila tu mashabiki na wadau mbalimbali wana hamu ya kufahamu maswali, ila tu mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wanatamani kufahamu, yani Diamond aweke wazi, lakini pia Burna Boy aweke wazi sababu ambazo zinafanya kuwe na gap kati ya Burna Boy na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia kuna jamaa moja ambaye alitoa na yeye maoni yake, anasema kwamba yeye anaitwa Bakari kutoka Mbagala, Dar es Salaam. Anasema kwamba mi nadhani Burna Boy ni mwanamuziki ambaye anapenda kujiinua, ni mwanamuziki ambaye anapenda kujikweza na kujiona yeye ndo mwanamuziki kutoka Afrika ambaye amefanikiwa kwelikweli kuwazidi wasanii wengine, kwamba Burna Boy ni mwanamuziki ambaye anapenda kujiinua, ndio maana namuona Diamond Platnumz, yani akimuona Simba la Masimba Dangote anamuona kama mwanamuziki underground. Lakini nikaona pia pale kuna comment tu. Lakini pia kuna mwanadada anaitwa Fatuma kutoka Mwanza Nyegezi, na yeye alitoa maoni machache akasema kwamba ipo siku mwanamuziki Diamond Platnumz atatafutwa yeye mwenyewe na mwanamuziki Burna Boy. Tuendelee kumuona Burna Boy, tuendelee kumwangalia Burna Boy akimchunia mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini ipo siku Burna Boy yeye mwenyewe mzee wa kilomita atanyanyua simu yake, ataingia kwenye DM ya Diamond Platnumz na kujieleza machache pale kuhusu kitu ambacho anatamani kukifanya na mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Komasava, mzee wa Nenda Kamwambie, mzee wa Mbagala, mzee wa moyo wangu. Kipindi kile Diamond anatamba na ngoma ya moyo wangu, mle ndani yuko Wema Sepetu, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Lakini pia nilibahatika kuona maoni ya mshikaji mmoja ambaye anaitwa Jackson. Na yeye alizungumza kidogo akasema kwamba labda kama ikitokea mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote akifanya ngoma na mwanamuziki Burna Boy, nadhani hiyo ngoma itampa tuzo mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu atakuwa amefanya kolabo na mwanamuziki mkubwa Afrika ambaye ni Burna Boy. Na unafahamu kabisa kwamba mwaka 2021 Burna Boy alinyakua ama alishinda tuzo ya BET Marekani. Burna Boy baada ya kushinda tuzo ya BET, nadhani mliona pale DJ Khaled alimuita Burna Boy wakaenda kupata lunch Marekani. Lakini DJ Khaled aliingia studio na Burna Boy wakaandaa ngoma, na hizo ngoma ambazo DJ Khaled alimshirikisha Burna Boy bado hazijatoka, na DJ Khaled alizungumza kwamba albamu yake ijayo yuko ndani Burna Boy ambaye ni mzee wa kilomita, mzee wa African Giant, lakini pia yuko ndani Drake, mwamba yule Drake mwenyewe ambaye alifanya ngoma na Wizkid, lakini ni audio. Narudia, Drake ambaye alishirikishwa na mwanamuziki Wizkid Lakini Drake alikataa kufanya video kwenye ile ngoma ambayo alifanya na Wizkid. Drake akasema kwamba Wizkid hauna vigezo vya kuonana na mimi, tuma tu kipande niimbe ili mambo yaweze kuisha. Sasa mtazamaji, na wewe nadhani uendelee kujiuliza maswali kwamba kwa nini mwanamuziki Burna Boy kwamba kwa nini mwanamuziki Burna Boy kutoka Nigeria hataki urafiki ama ushikaji na mwanamuziki Diamond Platnumz ili wafanye kazi za pamoja, kama tulivyoona Davido alivyompokea mwanamuziki Diamond Platnumz na kufanya remix ya My Number One kipindi kile. Nadhani wengi mliona Davido alimintroduce ama alimtambulisha mwanamuziki Diamond Platnumz Nigeria, na baadaye Diamond akafanya kazi kadha wa kadha na wanamuziki ama wasanii kutoka Nigeria kama kina P Square, wasanii wengine kutoka Nigeria. Diamond alifanya nao kazi baada ya Davido kumpa ukubwa Diamond Platnumz Nigeria pale. Nadhani wengi mliona namna Diamond alivyosaidiwa na mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Lakini kuna ngoma ambayo ngoma iliyeyuka tu. Diamond alifanya ngoma na Wizkid, lakini ngoma hiyo haijawahi kutoka mpaka leo. Ndio kitu ambacho mashabiki bado wanajiuliza kweli kweli kwamba nani ambaye alileta utata kati ya Wizkid na Diamond mpaka ngoma kutoka kabisa. Mpaka leo hii tunaona Wizkid anafanya ngoma ama kolabo na wasanii kutoka Marekani wakina nani hao, wakina Drake. Nadhani wengi mnafahamu kabisa kwamba Wizkid sasa hivi akamatiki. Yaani leo hii Diamond kumtaka labda Wizkid wafanye kazi, mwamba huenda atatumia muda mrefu kweli kweli kumpata Wizkid. Sio kama zamani Wizkid alikuwa anakuja kwenye matamasha Wasafi sio na nini, lakini sasa hivi unaambiwa Wizkid huwezi kumpata kienyeji kama zamani. Kwa hiyo comment ziendelee kudondoka hapo chini, ama mtazamaji na wewe unaweza kudondosha hapo chini comment unalipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Burna Boy kuendelea kumchunia mwanamuziki Diamond Platnumz na kumtupilia mbali kwamba hakuna ushikaji kati ya Burna Boy na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.